Niwaeleze tu kitu hiki mfahamu kwamba dunia yote na vitu vyote unavyoviona katika uso wako vimeumbika kiunabii. Hakuna vitu vilivyotumwa. Narudia tena unielewe. Dunia yote na vitu vyote unavyoviona usoni pako, vilivyoumbika usoni pako, vinavyoonekana na vile visivyoonekana, vimeumbika kiunabii. Kuanzia binadamu na vitu vyote vimeumbika kiunabii. Pumzi yenyewe imeumbika kiunabii. Mvua, vitu vyote unavyoviona na unavyofikiri vimeumbika kiunabii. Namwomba Mungu akusaidie. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na kutokea kwake duniani alitabiriwa na manabii wengi, kina Musa, kina Joshua, Daudi, Isaya na kadhalika na kadhalika. Ukiizoeza nafsi yako hivyo, utakuwa Mkristo asiyetikisika na utakuwa mtu wa uamsho usio wa kawaida. Na tutawaona wazungu wakitamani kusikiliza maelekezo kutoka kwetu kuliko sisi kusikiliza maelekezo kutoka kwao kuhusiana na mambo ya Mungu. Alifahamu Yesu kwamba nguvu itakayotenda kazi kizazi cha mwisho ni nguvu ya Roho Mtakatifu, sio nguvu ya Israeli. Alifahamu. Ndio maana akasema watu wote watakaopokea na kuvikwa nguvu ya Roho Mtakatifu wataongozwa na mimi. Lakini mpaka leo nawashangaa watu, naona watu wengi, kuna watu wanasafiri kwenda kuchukua maji mchanga Israeli, wakati mambo yalishakuwa tofauti, yalishapindulia, ila bado wanajisahaulisha tu. Ndio maana watu wengi wakisoma Biblia wanachanganyikiwa, wanafikiri mahubiri mazuri ni lazima yatoke kwenye Biblia. Hapana. Mahubiri mazuri ni lazima yatolewe na Roho Mtakatifu alafu yafanyike kwa Biblia. Hakukuwa na Biblia isipokuwa kulikuwa na watu wakisema ndio kinapatikana kitabu kinachoitwa Biblia. Tuseme amen. Na Yesu anasema nitalijenga kanisa langu katika msingi wa mitume aliyowateua Yesu, akafanya kazi wakapita, alafu akasema pia nitamaliza na manabii kizazi hiki cha mwisho. Historia ya kuzaliwa kwa Yesu ni ya kinabii. Hebu sema historia ya kuzaliwa kwa Yesu ni ya kinabii. Na historia ya mitume wa Yesu, kupatikana wale mitume original mitume, wale ambao walikuwa ni very strong, very great thinker, ilipatikana kiunabii. Kiunabii. Hakuna mtu aliyekuwa na bidii na nguvu kubwa ya kuwa mtume, alikuwa anachaguliwa tu. Na kila mtu aliyekuwa akichaguliwa alikuwa na kazi yake. Watu wote ukifuatilia waliokuwa wakichaguliwa kuwa mitume wa Yesu walikuwa na kazi zao wanazozifanya. Petro alikuwa ni mvuvi, akachaguliwa kuwa mtume, akaacha uvuvi, akaendeleza kazi. Sio huna kazi huko mtaani unasema baba kuna mambo mimi nafanya, naona kila ninachokifanya kinakufa, na hisi nimeitwa na Mungu. Hapana kazi za hivyo. Yaani kama unafanya kila kitu kinakufa, wewe hufai hata kufanya kazi ya injili. Una mikosi, maana yake kwa lugha fupi, una mikosi, umefungashwa kifurushi cha mikosi. Huwezi kuishi hapa duniani huna kazi ya kufanya, alafu ndio uwe mhubiri wa injili hapa. We huko kote duniani umefeli, huko ndiko utafaa. Hebu tuseme amen. Historia ya mitume wa Yesu wote walikuwa na kitu cha nini? Cha kufanya. Ukiona mtu hawezi kufanya kazi yoyote duniani, alafu anasema mimi nimegraduate na masters yangu nahitaji kuhubiri injili, utakuwa msumbufu sana. Kwa sababu hii kazi inahitaji moyo, inahitaji kujituma. Kuna mahali unatakiwa kufanya kazi bila kudai hela, kuna mahali unatakiwa kufanya kazi bila kulipwa chochote, alafu bila kunungunika. Ukiona mtu yoyote amekombolewa na anatamani kuwa mtumishi wa Mungu, hakuwahi kufanya kazi yoyote huko duniani, akiwa mtumishi wa Mungu atakuwa msumbufu sana kwenye vikao vya wachungaji. Kila wakati atakuwa ni mlalamishi kwenye posho na fedha. Kwa hiyo nataka nikupe tu hicho kipackage ambacho kimejaa ya kwamba mitume wote wa Yesu, hebu sema package iliyojaa. Wakae ukifikiria hicho kitu. Mitume wote wa Yesu waliochaguliwa, Mathayo alikuwa na kazi yake, aliaminiwa na manispaa kutoza fedha na kodi zote zilizokuwa katika ile manispaa ya Yeriko. Bwana asifiwe sana.
Alikuwa ni mtoza ushuru. Serikali ilimwamini kukusanya fedha na mapato ya wafanyabiashara wote. Kwa hiyo historia ya wanafunzi wote wa Yesu walikuwa na kazi zao za kufanya zinazowapatia nini? Chakula. Hakuna mtu ambaye hakuwa na kazi halafu Yesu akamwambia utakuwa mtume. Hakuna mtu ambaye amefeli huko halafu aje aunyuti kanisani. Ukiona mchungaji yeyote hana kazi ya kufanya inayompatia kipato, anatembea na briefcase na Biblia tu, unamuuliza kanisa lako liko wapi? Haeleweki. Kazi zako zinazokufanya uishi hapa mtaani ziko wapi? Haeleweki. Huyo hapa hawezi kupata nini? Kazi. Na ninyi viongozi mnisikilize, kweni makini sana na watu wa design hiyo, kuwainua watendakazi ambao hawana kazi. Mtendakazi anatakiwa awe anafanya kazi manispaa, mtendakazi anatakiwa kuwa anafanya kazi halmashauri, mtendakazi anatakiwa kuwa anafanya kazi benki, mtendakazi anatakiwa kuwa askari, mtendakazi anakuwa ni mwanasheria, mtendakazi yani ana kazi, anaiva huko mtaani, anauzika. Sio kitu huko mtaani hakipikiki, hakiiviki, halafu kinakuja hapa kutuwekea mikono. Hiyo roho ime kwa jina la Yesu aliye hai. Umebarikiwa na mimi, inua mikono yako miwili juu. Yesu, makofi mazuri aliye hai Yesu. Haleluya. Yeah. Utatusumbua tu. Utakuwa unatengeneza matukio ya chakula, matukio ya kukosa fedha, matukio tukio, yani movies zitakuwa nyingi kwa sababu huko umekwama kuaminika kwa sababu ya movies za kwako ulizonazo.